KTN News, Makueni.
Idara ya mazingira katika serikali ya kaunti ya Kajiado imetoa ilani kwa wenye nyumba za kukodisha wanaoachilia maji taka mitaani mjini Kitengela. Kwenye msako uliofanywa na maafisa wa kaunti baada ya kilio cha wakazi, nyumba tano zilipatikana zikiachilia maji taka barabarani, ambapo mifereji ya maji taka imewekwa chini kwa chini kuachilia kinyesi barabarani kinyume cha sheria. Hatua hiyo ikitajwa kuwa hatari mno kwa afya ya wakazi, haswa msimu huu wa mvua. Sasa wenye nyumba hizo wameonywa kuwa iwapo hawatarekebisha hali hiyo, basi nyumba zao zitafungwa.
Definitely we are foreseeing a situation whereby cholera and many other diseases will be rampant around because of what is happening. People releasing sewer freely, even on daytime, without fear. They are just pumping their sewer, their raw sewage to the road. And that is what has brought us here. We are trying to mitigate it. We are trying to sensitize people not to do that. We are trying to caution them that the government is aware of what some individuals, crooks, do around. And so we will certainly take serious measures of taking them to court if they will not stop what they are doing.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia sehemu yetu ya taarifa za yanayojiri, lakini mwendo wa saa 6 adhuhuri nitakuwa kwenye sehemu ya jarida ambapo tutakuwa na Daktari Linda Kemunto ambaye tutakuwa tunachanganua.